Bwana wangu, asante Jehova Jire, Jehova Shama, asante Jehova Nisi. E Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe unaweza Bwana, hakuna kama wewe, mfalme wa amani. Uliteswa ukasulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, ulipigwa e Bwana, ulipata aibu kwa ajili yangu e Bwana, ulipata aibu kwa ajili ya makosa yangu. Ninakushukuru Bwana wangu na Mungu wangu, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana. Nikurudishie nini Mungu wangu? Sina cha kukulipa e Bwana, kwa sababu mfalme wa amani ulipigwa kwa ajili ya dhambi zangu. Nisingeweza kubeba uovu wangu, nisingeweza kubeba dhambi zangu, nisingeweza e Bwana kuvumilia aibu uliyoipata e Bwana. E Mungu na Bwana wangu, kwa kuwa uliyajua hayo yote ukaacha enzi yako Bwana kwa ajili ya dhambi zangu. Nakushukuru e Bwana, nakushukuru e Bwana, nakushukuru e Bwana. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Asante Bwana kwa kuwa ulibeba aibu za baba yangu, ulibeba aibu za mama yangu, ulibeba aibu za babu yangu, ulibeba aibu za bibi yangu, ulibeba aibu e Bwana, ulibeba aibu za walezi wangu, ulibeba aibu e Bwana, ulibeba aibu za wadogo zangu, ulibeba aibu za rafiki zangu, ulibeba aibu e Bwana za ndugu zangu, ulibeba aibu e Bwana za watumishi e Mungu wengine umewaokoa kutoka katika hali mbaya e Bwana. E Mungu, ingelikuwa kama kila mmoja ajibebee e Bwana aibu yake, tusingeweza mfalme wa amani. Asante Bwana mabwana, asante Bwana mabwana, asante Mungu mwenye nguvu. Wewe Yesu ulistahimili dhambi e Bwana tulizozitenda, ulistahimili maumivu, ulistahimili mateso, ulistahimili aibu e Bwana mabwana, sio kitu cha kawaida mfalme wa amani, tusingeweza Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru Bwana wangu, ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru Jehova Nisi, ninakushukuru e Bwana kwa wema wako na ukuu wako. Uliacha enzi yako, uliacha enzi yako, uliacha mamlaka yako, uliacha utukufu wako, ukashuka duniani, ukashuka duniani kwa ajili e Bwana ya kupigwa na kuteswa, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya uovu wangu, kwa ajili e Bwana ya kubeba aibu ambayo ningetakiwa niibebe mimi Bwana, lakini ukakubali mfalme amani kuibeba hiyo aibu. Sio kitu cha kawaida. Mimi nisingeweza Bwana, mimi nisingeweza mfalme, yule rafiki yangu asingeweza, mama yangu asingeweza, baba yangu asingeweza, e Bwana mabwana, hata babu zangu asingeweza, hata bibi zangu asingeweza, wasingeweza e Bwana, hata rafiki zangu asingeweza, tusingeweza, hata wadogo zangu asingeweza, tusingeweza Bwana. Asante Bwana, asante Yesu, kwa kuwa mfalme amani uliteswa kwa ajili ya makosa yetu, ulipigwa kwa ajili ya makosa yetu, ulitemewa mate kwa ajili ya makosa yetu, ulitemewa mate kwa ajili ya dhambi zetu, ulipigwa makonde kwa ajili ya dhambi zetu, ulivaa taji ya miiba kwa ajili ya dhambi zetu. Asante Bwana kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya maovu ya baba zetu, kwa ajili ya maovu ya mama zetu, kwa ajili ya makosa yetu Bwana uliteswa, ulikubali Bwana, ukasulubiwa msalabani e Bwana, katika hali ya aibu, katika hali ya aibu e Bwana mabwana, nakushukuru mfalme amani, nasema asante Jehova, nasema asante Masihi, nasema asante Bwana, nasema asante Yesu, nasema asante Yesu kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako ulionipa Bwana, na mimi niliyekuwa sistahili, na mimi niliyekuwa sifai, na mimi niliyekuwa sistahili, na mimi niliyekuwa sifai, ukaona Bwana uniokoe, ukanistahilisha kwa damu yako, ukanistahilisha kwa damu yako, ili na mimi nipate nafasi ya kurithi uzima wa milele, ili na mimi nipate nafasi ya kuingia katika raha ya milele. Asante Bwana mabwana, kwa kuwa ungepata vigezo vya maisha na tabia na mwenendo, nisingestahili Bwana, kwa vile ambavyo Mungu nimeishi, kwa vile ambavyo Mungu nilikuwa, e Bwana mabwana, nisingestahili, nisingestahili, lakini Bwana umenistahilisha, lakini Bwana umenistahilisha, lakini Bwana umemstahilisha, lakini Bwana umemstahilisha, umemwezesha, umemchagua, umempa nafasi ya kuishiriki neema hii e Bwana, neema hii e Bwana, neema kubwa sana, neema kubwa sana iliyo na utukufu usio na ukomo, iliyo na utukufu usio na ukomo. Asante Bwana wangu, asante Mungu wangu, asante Adonai, asante Yahweh, asante Elshadai, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu wangu, asante Mfalme amani. You are an unexplainable God with unmeasurable love. I love you so much my Lord Jesus. Jesus King of King. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mfalme? Nani kama wewe Adonai? Peke yako unastahili Mfalme amani. Ulibeba aibu kwa ajili ya makosa yangu, ulibeba aibu kwa ajili ya maovu yangu, ulibeba aibu e Bwana, ulikubali kustahimili Mfalme amani, ukatemewa mate, ukatemewa mate, ukatemewa mate Bwana, ulitemewa mate kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya maovu yangu, ili siku moja mtu kama mimi nipate kuokoka, ili siku moja mtu kama mimi nisamehewe dhambi zangu, ili siku moja mtu kama mimi nipate kutoka kwenye uovu, nipate kutoka kwenye dhambi. Bwana, ukakubali kutemewa mate na watu uliowaumba, na watu uliowafanya, na watu ulioruhusu waje duniani. Bwana, ukatemewa mate, wakakutemea mate, wakakudhihaki kwa kila namna walivyoweza kudhihaki Bwana, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu ramandokoropozata, kwa ajili yangu koripazikata, kwa ajili yangu Bwana ukakubali kunyenyekea chini ya watu uliowafanya, chini ya watu uliowaumba, ukakubali kunyenyekea hata Nyenyekea e Bwana mauti ya msalaba, ukatii kiwango cha kukubali mauti ya msalaba. Mtu aliyelaaniwa kwa kiwango cha hali ya juu, aliyekuwa hafai, hastahili kuendelea kuishi kwenye hiyo jamii, e Bwana, ukaonekana mtu usiyefaa kwa ajili yangu mimi Bwana. Siku moja nije kuonekana ni mtu ninayefaa, ni mtu ninayestahili, ni mtu ninayeheshimiwa, ni mtu ninayependwa, ni mtu ninayeonekana na mimi ninastahili, na mimi ninafaa. Bwana, ukakubali kuchukua udhaifu wangu wote. Bwana, ukakubali kuchukua maovu yangu yote, ukakubali kuchukua maovu ya huyo mama, ukakubali kuchukua maovu ya huyo baba, ukakubali kuchukua maovu ya huyo kijana, ukakubali kuchukua maovu ya huyo binti. Rimandoropozata yakarakazikata kayandopozata. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova, asante Adonai. Hakika Bwana unaweza, hakika Bwana unaweza, hakika Bwana unaweza. Rehema na fadhili zina wewe Mungu. Wewe Mungu unashangaza, wewe Mungu unashangaza, matendo yako ni ajabu, haki yako ni ya milele. Asante Mungu wangu kwa neema ulionipa, kwa neema uliotupa, kwa neema uliowapa. Asante Mungu wangu, asante Bwana wangu, asante Mfalme wangu, asante Jehova kwa imani hii ya kukuamini wewe Mungu wa kweli, Yesu Kristo wa Nazareti, uliyekufa e Bwana na siku ya tatu ukafufuka e Bwana mabwana, na baada ya kufufuka siku ya 40 ukapaa kwenda kuandaa makao, ambapo mwisho wa siku kila aliyekuamini utarudi kumchukua, utarudi kutuchukua tukapate kuishi na wewe milele katika ufalme wa Mungu Baba, ambao ni makao mapya na mbingu mpya na nchi mpya. E Bwana mabwana, ramando koropo zata yeketere koropo zakata. Asante Mungu wangu na Bwana wangu, hii dunia ya sasa inapita na mambo yake hayatakumbukwa tena e Bwana, itakunjwa kama karatasi Mungu wangu, kwa kuwa haitufai tena kuishi katika dunia hii e Bwana. Neema yako mfalme wa amani imetuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, imetuokoa kutoka kwenye maovu yote e Bwana. Asante Mungu wangu, asante Bwana wangu, asante Jehova, asante Adonai, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante mfalme wa amani, asante Jehova. Lakini haukuishia hapo Bwana, uliona ukituokoa tukaendelea kubaki kwenye hii dunia, bado utakuwa hujafanya lolote la maana. Ukasema kama ambavyo ulipaa na kwenda mbinguni, utarudi kutuchukua na sisi tupae kuja kwako. Waliokufa katika Kristo utawafufua e Bwana, na walio hai e Bwana utaihuisha miili ifanane na miili ya mbinguni, ili tupate kutwaliwa kukulaki mawinguni e Bwana. Naitamani sana siku hiyo Mfalme, naitamani sana siku hiyo Bwana, hata viumbe vyote vinaisubiria kwa hamu, kwa shauku kubwa sana siku hiyo ya watu wako e Bwana kutukuzwa, ya watakatifu kutukuzwa, ya wana wa Mungu kutukuzwa, inasubiriwa kwa hamu sana na viumbe vyote. Mungu wangu na Bwana wangu, don't give us to miss. Usinipe Bwana kuikosa siku hiyo, usinipe Bwana kukosa kunyakuliwa, usimpe yule mama kukosa kunyakuliwa, usimpe yule baba kukosa kunyakuliwa, usimpe yule mama kukosa kunyakuliwa, usimpe yule kijana kukosa kunyakuliwa, usimpe yule binti kukosa kunyakuliwa, usinipe mimi Bwana kukosa kunyakuliwa. Sitaki nikose Bwana unyakuo wako, sitaki nikose Bwana ufufuo wako, sitaki nikose Bwana. E Mungu, ulikufa ukateswa ukasulubiwa ili mimi siku moja nipate kunyakuliwa. E Bwana mabwana, nipate kwenda kuurithi uzima wa milele pamoja na wenzangu, pamoja na ndugu zangu, pamoja na watakatifu wenzangu. Bwana wangu na Mungu wangu, nitengeneze Bwana, tutengeneze Bwana. Neno lako limesema ya kwamba wote Bwana uliowaokoa, wote Bwana aliyokupa, wote Bwana uliowapata, hakuna hata mmoja aliyepotea, hakuna hata mmoja aliyepotea. E Bwana, usiruhusu nipotee. E Bwana, usiruhusu tupotee. Mungu, mateso uliyoyateswa e Bwana, kifo ulichokufa e Bwana, sio kwa ajili ya mimi nipotee, sio kwa ajili ya yule baba apotee, sio kwa ajili ya yule mama apotee, sio kwa ajili ya yule kijana apotee, sio kwa ajili ya yule binti apotee, sio kwa ajili ya yule mtoto apotee. Kifo ulichokufa e Bwana ni kwa ajili ya sisi tuwe na uzima tena, tuwe nao tele, tuwe na uzima tena, tuishi milele. E Bwana mabwana, uliteswa ukasulubiwa, ulipigwa mijeledi kwa ajili ya sisi tuwe na uzima tena tuwe nao tele, baada ya maisha hapa duniani tupate kuishi milele na wewe mbinguni. Yesu Kristo wa Nazareti, I love you so much for how you give us the life, eternal life, eternal life, for how you give life, for how you raise up. Asante Bwana, ninakushukuru Mungu wangu kwa neema uliyotupa. Asante Bwana kwa kuwa ulikubali Bwana kuteswa na kusulubiwa kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu. Usiruhusu Bwana tupotee, usiruhusu Bwana tupotee, usiruhusu Bwana tupotee. Hiyo siku inatisha, hiyo siku inaogopesha, hiyo siku ni ya ajabu sana, hiyo siku haifai, haifai. Hiyo siku Bwana wangu ni siku ambayo itakuwa ni hatari sana, bora hata kwa wale watenda dhambi, bora hata kwa wale hawakukujua, bora hata kwa wale waliosema sisi bora twende jehanamu.
Kuliko kwa wale ambao tumekujua Mungu hafu siku hiyo ikaja nasi hatuko tayari ukatuacha. Bwana, itakuwa siku ya ajabu sana, itakuwa siku mbaya sana. Don't allow us to miss. Usiruhusu Bwana kukosa siku hiyo unyakuo. Usiruhusu Mungu wangu, usiruhusu nikose unyakuo. Jesus kala paziko ropozikata yakala kusata. Usiruhusu Bwana, usiruhusu Mfalme. Nakupenda Yesu, nakupenda Bwana wangu, usiruhusu kaya katika. Ni nini kitanitenga na upendo wako Bwana? Ni nini unaona kinanisonga kunizuia kuingia mbinguni? Niondolee Bwana, niondolee Mfalme, mateso uliyoyapata afu mimi nikaachwa Bwana. This is shame, it great shame. Bwana, tayari ushaona aibu, ushapata aibu kwa ajili yangu. Usiruhusu niaibike kwa kiwango kikubwa namna hii Bwana. Nimekujua wewe, nimekutumainia wewe, nimekupenda wewe, nimekutumikia wewe, alafu mwisho wa siku nikose mbingu. This is great shame, aibu kubwa sana, hasara kubwa sana. Yesu Kristo, ni nini unaona kinanisonga, kinachonifanya nikose unyakuo, kinachonifanya nikose mbingu ni nini Bwana? Niondolee, niondolee Bwana, kila kinachonisonga kinanifanya nikose unyakuo, kinanifanya nikose ufufuo. Niondolee Bwana, niondolee, niondolee Bwana. Sitamani Yesu kuachwa, sihitaji kuachwa. E Bwana, mtazame huyo baba, mtazame huyo mama, mtazame huyo kijana, mtazame huyo binti, mtazame huyo mtoto. Ni kitu gani ambacho unakiona kwake kitamfanya akose unyakuo, kitamfanya Bwana akose ufufuo? E Bwana, ni kitu gani e Bwana kitamfanya akose unyakuo na ufufuo wa kwanza? E Bwana, ni kitu gani? Muondolee Bwana, muondolee Mfalme, muondolee Jehova, ondoa e Bwana, niondolee Mungu wangu. Ulisema hakuna hata mmoja aliyepotea. E Bwana, ni nini unaona ndani yangu kinanifanya e Bwana nipotee, kinanifanya e Bwana nipotee? Niondolee Bwana. Najua Yesu unarudi, bado kitambo kidogo tu, bado siku chache sana e Bwana, tumekaribia ule mwisho, sio siku nyingi, si nyingi siku zilizobaki kwa ajili ya kulichukua kanisa e Bwana, kwa ajili ya kuwachukua wateule wako, kwa ajili ya kuwachukua watakatifu. Siku si nyingi, bado siku chache Bwana, unarudi, unarudi Yesu, unarudi. Mungu wangu na Bwana wangu, ni nini unaona ndani yangu kinataka kuniondoa kwenye raha ya milele, kinataka kuniondoa kwenye uzima wa milele? Bwana, kiondoe chenyewe, kiondoe hicho ambacho unaona kinanipeleka nje ya uzima wa milele, kinanipeleka nje ya raha ya milele, kinanipeleka kukosa unyakuo, kinanipeleka kukosa ufufuo katika jina la Yesu Kristo, kinanipeleka kukosa ufufuo e Bwana wa watakatifu. E Mungu wangu, niondolee Mfalme, kila unachokiona kinanisonga Bwana, niondolee Jehova, niondolee Adonai. Nakupenda Yesu, natamani e Bwana na mimi niurithi uzima wa milele, ninahitaji na mimi kurithi uzima wa milele pamoja na watakatifu wote Bwana. E Mungu wangu na Bwana wangu, ni nini unaona Mfalme amani kilichoko mbele yangu, kilichoko ndani yangu, ninachokifanya sasa, ninavyoishi sasa, ikiwa waona si sawa E Bwana, niondolee, niondolee Mfalme, niondolee Jehova, niondolee Masihi, nipe neema na nguvu ya kukiacha, nipe neema na nguvu e Bwana ya kuishi maisha matakatifu, nipe neema na nguvu ya kuacha kila kisichofaa, kisichostahili. Bwana, uliteswa, ulipigwa, ulisulubiwa kwa ajili ya makosa yangu. Wewe Bwana uliacha, uliacha, uliacha mbingu na enzi kwa ajili ya kuniokoa mimi. E Bwana, hakuna kitu chenye fahari, hakuna kitu chenye fahari na thamani kubwa sana kama kukaa mbinguni, kama utukufu wa mbinguni. Hakuna chochote kinachoweza kulinganishwa na fahari na utukufu ulioko mbinguni. Lakini wewe Bwana uliacha, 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 ulikubali mwenyewe kuacha na ukajifanya mwanadamu, ukajifanya mwanadamu ili uteswe, usulubiwe kwa ajili ya makosa yangu. Great love Lord that you love me. E Bwana na Bwana, na mimi nisaidie Mungu wangu, nipe hiyo neema, mpe hiyo baba neema, mpe hiyo mama neema, mpe hiyo kijana neema, mpe hiyo binti neema, mpe hiyo mtoto neema ya kuacha, nipe mimi neema ya kuacha, ya kuacha kila kitu kinachoonekana ni cha fahari sana, ni cha thamani sana machoni pangu. E Bwana, nipe neema ya kukiacha ikiwa hakinipeleki kwenye uzima wa milele, ikiwa hakinisaidii kuingia kwenye raha ya milele, ikiwa hakinisaidii kuurithi uzima wa milele, ikiwa hakinisaidii kunyakuliwa, e Bwana, ikiwa hakinisaidii huyo baba, huyo mama, huyo kijana, huyo binti, huyo mtoto kuurithi uzima wa milele, hata kama kiwe cha thamani kiasi gani, e Bwana, tupe neema ya kukiacha, tupe neema ya kukiacha, tupe neema ya kukiacha na kujifanya tayari, e Bwana, Tupe neema ya kukiacha na kujiweka tayari e Bwana kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya ufufuo, kwa ajili ya unyakuo e Bwana. Na hata kama tutaondoka duniani kabla hujaja e Bwana, tujiweke tayari kwa ajili ya ufufuo e Bwana wa watakatifu. E Mungu wangu na Bwana wangu, tupe neema ya kuacha kila kitu chochote kile, hata kiwe kina thamani ya kiasi gani, hata kiwe kizuri kiasi gani, hata kiwe na ubora kiasi gani, e Bwana, tupe e Bwana neema ya kukiacha, ya kukiacha, ya kukiacha. Ikiwa hicho kitu hakitupeleki kurithi uzima milele, hakitupeleki kujiandaa kunyakuliwa, hakitupeleki kujiandaa kufufuliwa katika ufufuo wa wafu, e Bwana mabwana Mungu tusaidie kukiacha. Kama wewe Bwana uliacha enzi, uliacha mbingu, uliacha mamlaka, uliacha utawala, uliacha utukufu wote uliokuwa nao kule mbinguni, ukajinyenyekeza, ukashuka duniani, ukajifanya mwanadamu kwa ajili ya kuniokoa mimi e Bwana, kwa ajili ya kumwokoa yule baba, yule mama, yule mtoto, yule kijana, yule binti. E Bwana, nipe na mimi neema ya kuacha kila kitu chochote kile kinachoonekana ni cha thamani, lakini hakinipeleki kujiandaa kujifanya kuwa tayari kwa ajili ya unyakuo, hakiniweki kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa, hakiniweki kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa, hakiniweki kujiandaa kwa ajili ya ufufuo wa watakatifu. E Bwana, hakiniweki yule baba, yule mama, yule kijana, yule binti kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Yesu Kristo, ninaomba utupe neema ya kukiacha, ya kukiacha, ya kukiacha, ya kukiacha, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tupe neema e Bwana, tupe neema e Bwana, tupe neema e Bwana. Najua vitu vingine sio kwamba ni dhambi, vitu vingine najua sio kwamba ni uovu au ni makosa, lakini vitu vingine vinatupelekea e Bwana kuiacha neema, kuondoka kwenye wokovu. Vitu vingine vinatupelekea e Bwana kukutenda wewe dhambi. E Mungu wangu na Bwana wangu, tupe neema ya kuviacha, tupe neema ya kuviacha, kwa kuwa havitupeleki katika njia ya uzima wa milele, havitufanyi kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, havitufanyi kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo. Bwana tuondolee, Bwana tuondolee, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tuondolee Bwana, tuondolee Mfalme, kila mizigo inayotusonga, kila mizigo inayotusonga na inayotuzuia tusijiandae kwa ajili ya unyakuo. Oh Yesu Kristo, unarudi, bado kitambo kidogo sana, bado muda mchache sana. Yesu unarudi, Yesu unarudi. Bwana unasema wenye hekima ndio watakaoelewa. Hekima ya kimbingu ndio itakayotusaidia kuelewa mambo haya, lakini hekima ya dunia hii haiwezi kutusaidia kuelewa e Bwana. Mambo ya dunia hii hayawezi kutusaidia kuelewa e Bwana. Tunaweza kuendelea kuona kwamba muda bado, lakini kiuhalisia e Bwana tumebakiza muda mchache sana sana sana. Ramandokuvikapo kara yandokuzata. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, neema ya kusimama imara, neema ya kusimama imara, neema ya kujiandaa na unyakuo e Bwana. Mungu wetu na mfalme wa amani, uliteswa, ulisulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu na maovu yangu. Kuna watu Bwana unatarajia waokoke, wakugeukia wewe Mungu wangu, waache dhambi zao, lakini bado hawajielewi, hawajitambui, hawajui kwamba Yesu narudi. Bado wanaendelea kuburudika na dunia hii, bado wanaendelea kustarehe na dunia hii. Wanajua kwamba muda bado, wanajua kwamba muda bado. Na wengine Bwana wamepumbazwa na kusema Mungu hayupo, huyo Yesu tangu asema atarudi, mbona hata sasa hajarudi? Wamekataa kuamini, wamekataa kuokoka. Bwana uliteswa, ulipigwa kwa ajili yao Bwana Mungu, achilia rehema na neema juu yao, wapate kukumbuka, wapate kuamka, akili zao zipate akili ya kuelewa kwamba Yesu unarudi, Yesu unarudi, na unawahitaji waandae njia, unawahitaji wajiandae kwa ajili ya unyakuo. Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, kanisa lako Mfalme, tupate kuelewa na kutambua. Leo Bwana umeamsha mioyo ya wengi, wametoka mitaani kwenda kuhubiri, hawatulii, hawalali, hawasinzii, hawapati furaha, hawapati amani, hata wamehubiri Injili. Hiyo yote ni kutaka kuamsha mioyo ya watu wageuke, tugeuke, tugeuke, tuache njia mbaya, tujiandae kwa ajili ya unyakuo, tujiandae kwa ajili ya unyakuo. Jesus Christ, you come again, you come again. Bwana unarudi, Yesu unarudi, Yesu unarudi. E Bwana, tupe mioyo ya kujua hilo, tupe mioyo ya kujiandaa. Ndio maana umeamsha mioyo ya wengi kuhubiri Injili mtaani, kila kona, kila pande, mtandaoni. Ukiingia unakutana na mahubiri, watu wanahubiri, wanasema Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Hiyo yote ni kutuandaa sisi tujiweke tayari Bwana. Mara zote Mungu unapotaka kufanya jambo, unalihubiri hilo jambo kwa nguvu, unalisema hilo jambo kwa nguvu, unalitangaza hilo jambo kwa nguvu, kwa ajili ya kuamsha mioyo ya watu wako wapate kugeuka na kutubu, wapate kugeuka na kuacha njia zao mbaya. E Mungu tusaidie Bwana, tusaidie kuacha kila kitu tunachokiona ni cha thamani, ni kizuri, kinatupendeza, kinatufurahisha, ni cha gharama. E Bwana na Bwana, tusaidie kuacha ikiwa hakituandai kwa ajili ya unyakuo, ikiwa hakituandai kwa ajili ya ufufuo wa watakatifu, ikiwa hakituandai kwa ajili ya unyakuo Bwana.
Hatuhitaji kukosa unyakuo, mfalme wa amani, hatuhitaji kukosa unyakuo Jehova. Tusaidie Bwana wetu na Mungu wetu, tusaidie mfalme wa wafalme, tusikose unyakuo, tusikose unyakuo, tusikose unyakuo. Yesu narudi, Yesu narudi, Yesu narudi. Yakalamandokopozata, tujalie Bwana neema, tujalie Bwana neema. Yesu narudi, unarudi Bwana, unarudi mfalme. Ni nani ataweza kuistahimili hasira ya ghadhabu yako Bwana? Kama ulivyojitoa ukafa kifo cha aibu, ni nani ataweza kuvumilia hiyo hasira? E Bwana, uliacha enzi na mbingu, e Bwana, ukaja kutuokoa, alafu watu waliokuja kutuokoa tukakataa. E Bwana, ni nani ataweza kustahimili? Mungu, mimi sihitaji kukosa unyakuo e Bwana, mimi sihitaji kuingia kwenye hasira yako e Bwana, sihitaji kukosa unyakuo e Bwana, sihitaji kukosa unyakuo e mfalme. Bwana nisaidie, Yesu nisaidie, people they perish e Bwana. Mungu wangu nisaidie, nisiwe miongoni mwa hao wanaoangamia, nisaidie nisiwe miongoni mwa hao wanaopotea. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo, kujiweka tayari kwa ajili ya ufufuo, kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo, kujiweka tayari kwa ajili ya ufufuo watakatifu. Yesu nakupenda, nakupenda Yesu. Jambo hili linaonekana kama ni jambo lisilowezekana, lakini Mungu hakuna lisilowezekana mbele zako Bwana. Watu wengi wamekuwa wakidhania kwamba tunadirisha upepo, hakuna kitu kama hiki wala hakitakuja kutokea. E Mungu tusaidie, tusaidie Bwana, hata hawaoni yote yaliyotabiriwa e Bwana yanatimia, yanatendeka. Hata hawaoni maarifa imeongezeka kuliko ilivyokuwa mwanzo, hawaoni, hawajiulizi, hawafikiri. Na Biblia imesema, neno lako limesema habari ya mambo haya, lakini watu bado hawataki kuelewa, watu bado hawataki kuamini, watu bado hawataki kusikia, watu bado hawataki kuokoka. Bwana tusaidie, mfalme wa amani. We are too busy for this world, lakini tumejisahau. Tumesahau habari ya kujiandaa na unyakuo, tumesahau habari ya kujiandaa na unyakuo, tumesahau habari ya kujiandaa na ufufuo, ikiwa tutakufa kabla hujarudi. Tumesahau e Bwana, tumeridhika, tumekuwa too busy na hii dunia e Bwana, tumesahau kujiandaa na unyakuo. Bwana tujalie neema e Bwana ya kuelewa tuko nyakati za mwisho, ya kuelewa tuko nyakati za mwisho, na Yesu Kristo unarudi. Hii dunia inapita na mambo yake itakunjwa kama karatasi. Mungu wangu na Bwana wangu, it is so painful, it is so painful kuachwa e Bwana, kuachwa e Bwana, ni mateso kiasi gani yatakuwa juu ya wote walioachwa. Mungu nisaidie Bwana, nisaidie nisiachwe na unyakuo, nisaidie Mungu, nisaidie Yesu, nisaidie Mfalme, nisaidie nisiachwe na unyakuo, wazazi wangu wasiachwe na unyakuo, walezi wangu wasiachwe na unyakuo, wadogo zangu wasiachwe na unyakuo, wakubwa zangu wasiachwe na unyakuo, rafiki zangu wasiachwe na unyakuo, kila aliyekujua Mungu asiachwe na unyakuo. E Bwana tusaidie na wale ambao hawajakujua e Bwana, wasaidie injili inapohubiriwa wapate kusikia na kugeuka e Bwana, wakujue Mungu wangu, wasiachwe na unyakuo. Bado kitambo kidogo tu Bwana, bado kitambo kidogo eh. Alati inapiga inapiga. I feel that God it remains your time. Umebaki muda mchache sana, umebaki muda mchache sana sana sana, bado kitambo kidogo. Alama ile ya mpinga Kristo inaenda kutenda kazi, inaanza kazi. Bado kitambo kidogo, watu watawekewa alama kwenye paji za uso zao, kwenye mikono yao. E Bwana, watawekewa alama mfalme, bado kitambo kidogo tu, bado kitambo kidogo, na jambo hili halitalipata kanisa, jambo hili halitalipata kanisa. Kama halitalipata kanisa, maana yake nini? Yesu Kristo unarudi soon, unarudi muda si mrefu Bwana. Nisiachwe na unyakuo, nisiachwe na unyakuo, nisiachwe na unyakuo Baba. Usituache Bwana, usituache Mfalme, usituache Adonai, usituache Jehova, usituache Masihi Yesu Kristo wa Nazareti, usituache Baba, usituache, usituache, usituache. Tumekutumainia, tumekutegemea, tumekutumikia, bado umetupa neema. Ikiwa utumishi wetu haukuwa sawa mbele zako, Mungu achilia rehema tuwe Bwana, neema bado ipo, achilia rehema e Bwana, tutengenezwe, tufae kwa ajili ya unyakuo, tufae kwa ajili ya unyakuo, tufae kwa ajili ya unyakuo, ili tupate kuurithi uzima wa milele Bwana, tusaidie Mfalme. Kara yandokorikaka yekerepopozikoramandokoraka yakatikata ekerepozata ikorakakaka. Yesu Kristo tusaidie Bwana, tusaidie mfalme amani. Wakati mwingine tumekuwa bize kwa ajili ya kuziweka huduma vizuri, tumekuwa bize kwa ajili ya kuhakikisha Bwana huduma ulizotupa tunaziweka vizuri, tunazikuza na kuziongeza, tunazitangaza kwa nguvu, lakini tumesahau kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo. Tumekuwa tukifocus sana kuona huduma inakuwa, tumesahau kujiandaa kwa ajili ya unyakuo e Bwana, tumesahau kujiandaa kwa ajili ya ufufuo wa watakatifu, tumesahau kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Tumekuwa tu bize Bwana kwa ajili ya kujenga majengo e Bwana ya dunia hii, tumekuwa bize mfalme amani kwa ajili ya kuandaa mazingira ya dunia hii. Tumesahau kwamba Yesu unarudi, tumesahau kwamba Yesu unarudi. Mungu tusaidie Bwana, tusaidie mfalme, tusaidie Jehova e Bwana, najua hatustahili kuacha Mungu wangu, kuendelea kujenga na kufanya mambo yote ya dunia hii. E Bwana, kwa kuwa ulisema utakapokuja watu wataendelea kujenga, watu watakuwa wakijenga, watakuwa wakioa na kuolewa, e Bwana, watakuwa wakifanya kazi zao, e Bwana, na shughuli zitaongezeka, watu watakuwa so busy, e Bwana, nao utarudi, kila aliye tayari utamchukua Bwana. Tumekuwa busy kwa ajili ya mambo yetu wenyewe, tumekuwa busy sana kwa ajili ya dunia hii, kiasi kwamba hata tumesahau ya kuwa Yesu unarudi, kiasi kwamba tumejisahaulisha ya kwamba Yesu unarudi. Tunafikiri bado kitambo kirefu sana, tunafikiri bado muda mwingi tunao, na kumbe muda uliobaki ni mchache sana. Yesu tusaidie, usituache. Yesu tusaidie, usituache. Tunapoendelea kukutumikia katika dunia hii, tunapoendelea kutumika e Bwana katika dunia hii, Yesu usituache, Yesu usituache. Tunapoendelea kufanya ujenzi wa makanisa, majengo ya makanisa e Bwana, majengo ya kuabudia e Bwana, tunapoendelea kujenga na kuandaa mazingira kila namna na kununua vifaa vya muziki e Bwana, kwa ajili ya kukusifu na kuabudu kwa uzuri na kwa nguvu e Bwana, na watu wapate kusikia na kuelewa e Bwana, tunapoendelea kufanya hayo yote, yasitutoe kwenye mstari na njia ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, ya kujiandaa kwa ajili ya ufufuo wa watakatifu, ya kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Bwana tusaidie, mfalme wa amani. Bwana tusaidie tunapoweka malengo na mikakati na mipango kwa ajili Bwana ya mambo ya dunia hii, kwa ajili ya kuendesha Injili, kwa ajili ya kuhubiri Injili. Hayo yote yasitutoe kwenye njia na mstari wa kujiandaa na unyakuo, wa kujiandaa na ufufuo wa watakatifu, wa kujiandaa na unyakuo e Bwana. Hayo yote yasitutoe kwenye mstari, hayo yote yasitutoe kwenye mstari. Bwana tusaidie, tusaidie mfalme wa amani, tusaidie Bwana mabwana. Najua ndiyo huduma inahitaji gharama, ina gharama nyingi, inahitaji pesa ya kutosha. Tusiwe bize kutafuta pesa kwa ajili ya kufanya huduma na tukasahau kujiandaa na unyakuo, na tukasahau kujiandaa na kunyakuliwa, na tukasahau kujiandaa kwa ajili ya ufufuo wa watakatifu. Bwana tusaidie mfalme wa amani, tunapokuwa bize kwa ajili ya kutafuta pesa za huduma, kwa ajili ya kutafuta pesa za kuhubiri Injili, Bwana tusaidie na tuongeze na bidii na juhudi na kuwa bize kujiandaa kwa ajili ya unyakuo sana kuliko chochote. Tusaidie tuongeze juhudi na bidii ya kuongeza ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Tunapofanya bidii ya kutafuta pesa kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kukuza huduma, kwa ajili ya kuendesha huduma, Bwana tusaidie pia tuendelee kujiandaa zaidi kwa ajili ya unyakuo e Bwana, kwa ajili ya unyakuo e Bwana. Paulo anasema Mungu wangu na Bwana wangu, ninajiandaa sana, ninachuchumilia taji ya milele, ninajiandaa sana ili nisiwe mimi wa kuwahubiri wengine, mimi nikakataliwa. Anafanya bidii sana kujiweka tayari, anafanya bidii sana, alifanya bidii sana kujiweka tayari, asiwe baada ya kutuhubiria sisi, baada ya kuhubiri Injili yake akakataliwa, yeye akaachwa, yeye akabaki. Mungu na sisi tusaidie hiyo neema, tunapoendelea kuwa busy kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kueneza Injili, kwa ajili ya kukuza huduma, kwa ajili ya kufanya mambo yote yale kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, tusaidie tusije tukaacha kujiandaa wenyewe kwa ajili ya unyakuo na ufufuo wa watakatifu. E Bwana tusaidie, Mungu wangu, tusaidie Jehova, tusaidie Masihi, maana bado kitambo kidogo sana, bado siku chache sana, bado kitambo kidogo sana, tunapopaendea ni karibu sana sana sana. Bwana tupe neema ya kusimama imara, tupe neema ya kujiandaa sana kwa ajili ya unyakuo kuliko kitu chochote kile tunachotakiwa kujiandaa nacho. Tupe neema ya kujiandaa e Bwana sana kwa ajili ya unyakuo na ufufuo wa watakatifu kuliko kitu chochote kile tunachojiandaa nacho. Tusaidie Mungu wangu na Bwana wangu, wale wa kuoa na kuolewa e Bwana, wale wanaotarajia kuoa na kuolewa e Bwana, tunaotarajia kuoa na kuolewa e Bwana, wanaotarajia kuoa na kuolewa e Bwana, Mungu wangu na Bwana wangu, tusaidie mfalme wa amani, tusiwe bize kwa ajili ya kuandaa e Bwana namna tutakavyooa, namna watakavyoolewa. Tusiwe bize kuandaa e Bwana na tukasahau kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, tukasahau kujiandaa kwa ajili ya unyakuo na ufufuo wa watakatifu. Tusaidie katika kipindi chote hicho Bwana, bado tuendelee kujua Yesu Kristo unarudi. Unaweza ukarudi ukatukuta tuko kwenye maandalizi ya ndoa, tuko kwenye maandalizi ya sherehe ya ndoa, kwa maandalizi ya harusi. E Bwana, tunahitaji ukitukuta kwenye maandalizi hayo tuweze kunyakuliwa e Bwana kwenda mbinguni. Hata ikatokea ukatukuta ndio siku tunafunga ndoa yenyewe, tuwe kwa ajili ya kunyakuliwa, tuwe tayari kwa ajili ya kunyakuliwa, tujiandae hata hiyo hiyo siku ya ndoa yenyewe tuwe tayari e Bwana. Ukirudi ndio ikawa siku ya ndoa, unarudi unatukuta tuko kwenye sherehe ya ndoa. Bwana tunyakuliwe, tusiachwe, tusibaki e Bwana, maana e Bwana ikitokea unachukua watu wako afu sisi tukabaki, hakuna ndoa tena hapo, hakuna ndoa tena hapo, maana mambo yote yatabadilika, mifumo yote itabadilika, hakutakuwa na ndoa tena hapo e Bwana. Ndio maana ninakusihi na kuomba wote walio na mpango wa kuoa na kuolewa e Bwana, tusaidie e Bwana kujiandaa sana kwa ajili ya unyakuo. Tusiweke akili zetu, masikio yetu na mitazamo yetu kwenye ndoa tukasahau habari ya unyakuo, tukafanya vitu visivyo kupendeza tukasahau habari ya unyakuo. E Bwana tusaidie, mfalme wa amani, tusaidie Jehova, tusaidie Masihi, tusaidie Adonai. Tunahitaji kwenda kuurithi uzima wa milele, hatuhitaji kukosa unyakuo e Bwana, maana Biblia inasema watakuwa wakioa na kuolewa, mmoja atwaliwa.
Moja aachwa. E Mungu wangu na Bwana wangu, sina mpango wa kumwacha e Bwana, sina mpango wa kumwacha e Bwana, sina mpango wa kumwacha e Bwana huyo mke wangu e mfalme amani, sina mpango wa kumwacha, sina. Nahitaji wote tukaurithi uzima wa milele pamoja, nahitaji wote tukaurithi uzima wa milele pamoja. Bwana tupe kujiandaa e Bwana, tupe kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, tujiandae sana kwa ajili ya unyakuo. Watakuwa wakiuza na kununua e Bwana, tunapokuwa tukikaa na kufanya mikakati na mipango ya biashara e Mungu tusaidie, tujiandae sana kwa ajili ya unyakuo, ili tunapokuwa tukiuza, utakapokuja e Bwana tupate kutwaliwa e mfalme amani, tusiwe miongoni mwa watakaobaki e Bwana. Watakuwa wawili shambani e Bwana, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Tusaidie Mungu wangu na Bwana wangu, tunapoendelea na kilimo na shughuli zetu za shamba, tusijiandae sana kwa ajili ya shamba afu tukasahau kujiandaa sana kwa ajili ya unyakuo. Tusaidie Bwana, tunapoendelea kulima, tunapoendelea kupanda, tunapoendelea kuvuna, tujue kwamba Bwana muda wowote anarudi. Yesu Kristo muda wowote anarudi. Tupe neema ya kujiandaa sana tunapokuwa kwenye makazi yetu, tunapokuwa kazini mwetu, tunapokuwa kwenye biashara zetu, tunapokuwa mashambani mwetu, tunapokuwa sehemu zozote zile tunazokuwepo kuendelea na shughuli. Bwana tusaidie, tusijiandae sana kwa habari ya hizo shughuli na kazi tulizonazo, tukasahau kujiandaa kwa habari ya unyakuo. Tupe neema Bwana, tupe neema Bwana ya kujiandaa sana kwa ajili ya unyakuo. Tunapotembea, tunaposafiri, tujue wakati wowote Bwana unaweza ukarudi. Ukitukuta tuko kwenye hii safari e Bwana, tuweze kunyakuliwa, tuweze kuchukuliwa, tusibaki Bwana, usiruhusu tubaki Yesu. Ni vilio na kusaga meno, haifai, haifai, inaumiza, zaidi ya kuumiza ni mateso e Bwana, kubaki kwenye hii dunia ni mateso. Bwana tusaidie, mfalme amani, usituache Jehova, usituache Masihi, tusaidie Bwana mabwana, tusaidie mfalme amani, tusaidie Jehova, hata wajawazito e Bwana wasijiandae sana kwa habari ya kujifungua tu. E Bwana mabwana, weka alert mioyoni mwao ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, wajiandae sana kwa ajili ya unyakuo e Bwana mabwana, maana watu wataendelea kuzaa, hawataacha kuzaa, lakini anapojiandaa kwa ajili ya ile siku ya kujifungua, kwa ajili ya ile siku ya kujifungua, e Bwana, mpe na neema ya kujiandaa sana kwa ajili ya unyakuo, ili akirudi wakati anajifungua, e Bwana, apate na yeye kunyakuliwa, ili akirudi e Bwana katika yale maandalizi ya kujifungua, na yeye apate kunyakuliwa, asiachwe e Bwana, asiachwe e Mfalme, maana itakuwa ni kilio na kusaga meno, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Bwana tusaidie, asiwepo wa kuachwa. Kila aliyekuamini Bwana, kila anayekuamini Bwana, kila atakayekuamini e Bwana, asiachwe mfalme amani. Tusiachwe Bwana, tusiachwe Jehova, tupe neema mfalme amani, tupe neema Jehova, tusiachwe kwenye hii dunia. Ni ajabu sana e Bwana tukiachwa, ni kilio sana Bwana tukiachwa. Mungu tusaidie, tusijisahau, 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 tusinogewe na dunia hii, tusinogewe na mambo ya dunia hii, tukajisahau na tukaona kwamba Yesu bado bado bado, tangu amesema atarudi, mbona arudi? Lakini Bwana, now this time is the ending time. E Bwana, wakati huu ni wakati wa mwisho. Mungu usituache, usituache, tupe kujiandaa sana kwa ajili ya unyakuo, tupe kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo. Yesu unarudi, unarudi Yesu, tupe kulijua hilo mioyoni mwetu siku zote, wakati wote, mahali popote, tusikie tu kwamba Yesu unarudi, Yesu unarudi, Yesu unarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Tusikie hilo mioyoni mwetu, jiweke tayari, Yesu anarudi, jiweke tayari, Yesu anarudi. Tunapokuwa shambani, tusikie neno hilo ndani yetu, jiweke tayari, Yesu anarudi. Tunapokuwa maofisini mwetu, e Bwana, tusikie hilo neno, jiweke tayari, Yesu anarudi. Tunapokuwa e Bwana mashambani, tusikie hilo neno, jiweke tayari, Yesu anarudi. Tunapokuwa kwenye biashara zetu, tusikie hilo neno, jiweke tayari, Yesu anarudi. Mioyoni mwetu hilo jambo lipige kelele kwa wingi, lipige kelele kwa sana, lipige kelele kwa wingi, lipige kelele kwa sana, kama vile mtu asikiavyo njaa, kama vile mtu asikiavyo kiu. E Bwana, jinsi jambo hilo linavyopiga kelele moyoni, unasikia nataka maji, nataka maji, nataka maji, nataka chakula, nataka chakula, na mtu huyo hapati amani mpaka amekunywa maji, na mtu huyo hapati amani mpaka amekula chakula, na mtu huyo anakosa raha, anakosa furaha mpaka amekunywa maji, mpaka amekula chakula, kwa sababu jambo hilo linakuwa linaimba kwa nguvu ndani yake. Bwana, tunahitaji na habari ya kunyakuliwa na habari ya ufufuo wa watakatifu na habari ya kurudi kwako wewe Yesu Kristo, kupige kelele kwa sana ndani ya mioyo yetu, kupige kelele kwa sana ndani yetu, tusipate kutulia, tusipate kuridhika, tusipate kukaa na kustarehe na kuona tumefika. E Bwana, jambo hili lipige kelele kwa nguvu zaidi kuliko lilivyokuwa likipiga kelele mwanzo. Jambo hili litukoseshe amani kuliko lilivyotukosesha amani mwanzo. Jambo hili lituchochee kuendelea kutafuta uso wako kuliko tulivyokutafuta mwanzo. Lituchochee, lituchochee, lituchochee kiasi kwamba kila mahali tujikute tu tunasikia Yesu anarudi, Yesu anarudi, jiweke tayari, Yesu anarudi, jiweke tayari, Yesu anarudi, jiweke tayari, Yesu anarudi, jiweke tayari. Jambo hili Likaimbe sana mioyoni mwetu, jambo hili likasikike sana mioyoni mwetu, jambo hili likaseme sana mioyoni mwetu, kila mahali tunapokuwa, kila mahali tunapokuwa, popote pale tunapokuwa, jambo hili lisikike sana mioyoni mwetu. Yesu tusaidie, tupe hiyo neema, tupe hiyo neema, tupe hiyo neema, maana Biblia inasema e Bwana, maana Biblia inasema e Bwana, kondoo waijua sauti ya Bwana wao, na sisi e Bwana tunaijua sauti ya Mungu wetu, tunaijua sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaijua sauti yake. Tupe kuisikia sauti yako inayotuhimiza na kutukumbusha kwamba Yesu narudi, Yesu narudi, Yesu narudi. Tujiweke tayari, tujiweke tayari, tujiandae, tujiweke tayari. Yesu narudi, Yesu narudi, Yesu narudi. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, tujiandae, tujiweke tayari, tujiandae, tujiweke tayari kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya ufufuo wa watakatifu. Bwana tusaidie, Bwana tuwezeshe, tusije tukaachwa, tusije tukabaki kwenye hii dunia iliyoharibika, kwenye hii dunia iliyochafuka, kwenye hii dunia iliyojaa uovu wa kila namna. Bwana tusaidie, tusije tukaachwa, tusije tukaachwa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tusaidie hiyo neema Bwana, tusaidie hiyo neema Bwana, tusaidie mfalme amani, saa zote tusikie mioyoni mwetu e Bwana, akili zetu, mawazo yetu, Yesu anarudi, Yesu Kristo anarudi, jiandae, Yesu Kristo anarudi. Tusikie saa zote, nyakati zote, tusikie habari ya kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, kila tunapotembea, kila tunapokuwa, hata tukienda kulala, e Bwana tusikie tu Yesu anarudi, Yesu anarudi. Jiweke tayari, jiandae, jiweke tayari, jiandae, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu Kristo anarudi, tujiweke tayari. Bwana tusaidie, hiyo sauti ipige kelele kwa nguvu ndani yetu, ipige kelele kwa nguvu ndani yetu, ipige kelele kwa nguvu ndani yetu, kama mtu asikiae kiu, e Bwana, vile sauti inapopiga kelele ndani yake ya kwamba nahitaji maji, nahitaji maji, nahitaji maji, usiponipa maji ninakufa, usiponipa maji ninakufa, usiponipa maji nadondoka sahihi, usiponipa maji siwezi kuendelea, nahitaji maji, nahitaji maji. Vile kelele e Bwana ya kiu ya kutaka maji ya kunywa e Bwana inavyopiga ndani yetu tunaposikia kiu, tupe e Bwana kuisikia sauti yako unayotueleza, unayotukumbusha, unayotuambia bado kitambo kidogo Yesu Kristo unarudi kuja kutuchukua, tujiweke tayari, tujiandae. Na hiyo sauti ya kutuambia tujiandae kwa ajili ya unyakuo na ufufuo wa watakatifu ikaongeze sauti ndani ya mioyo yetu kiasi kwamba tukose amani, tusitulie. Kama ni kuhubiri Injili, tuongeze bidii ya kuhubiri Injili na nguvu ya kuhubiri Injili. Kama ni kuomba, tuongeze bidii ya kuomba. Kama ni kusoma neno, tuongeze bidii ya kusoma neno. Kama ni muda wa ibada, tuongeze muda wa kufanya ibada na wewe Mungu, kiasi kwamba tunajiandaa na kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo ulioko karibu sana kutukia, tukio ambalo liko karibu sana kutukia. E Bwana, hilo la unyakuo, e Mfalme amani, kelele ipige sana ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu, akili zetu zisikie kwa nguvu habari ya kurudi kwako, habari ya kurudi kwako zisikie kwa nguvu kuliko kusikia kutaka miujiza, kuliko kusikia kutaka matendo makubwa yanatendeka, kuliko kusikia kuona mambo makubwa yanatendeka kwenye maisha yetu. Akili zetu zisikie sana hiyo sauti inayopiga, e Bwana, inayopiga katika dunia nzima, habari ya kurudi kwako. Saa hii watu umeamsha mioyo ya watu wengi wakihubiri na kusema Yesu anarudi, Yesu anarudi. Umewaonyesha watu wengi sana kwa habari ya unyakuo, e Bwana, na ufufuo wa watakatifu. Umewasemesha watu wengi sana, umewaonyesha watu wengi sana kwamba Yesu upo karibu kurudi. Wengi hawaelewi, wengi hawaamini, wanafikiria tu labda ni ndoto za kawaida, wanafikiria tu ni watu tu wamejitungia, lakini mimi ninajua, mimi ninaamini, mimi ninaelewa kwamba Bwana umesema nao kweli, awe ameokoka awe hajaokoka, kama ameona habari za kurudi kwako Bwana umesema naye kweli, kwa sababu bado kitambo kidogo sana Yesu unarudi, bado kitambo kidogo sana. Hizo kelele zipige sana ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu, ndani ya fahamu zetu, tupate kujua na kuelewa. Wakati wengine hawataki kujua na kuelewa, Bwana sisi tusaidie tupate kujua na kuelewa, kama neno lako linavyosema, wenye haki ndio watakaoelewa, waovu hawataelewa, hawataelewa chochote, lakini wenye haki ndio watakaoelewa, watakatifu ndio watakaoelewa. Tupe neema ya kuelewa kweli kweli, sio ile kuelewa kwa andiko linavyosema. Tupe neema ya kuelewa kweli kweli, andiko limesema, lakini na sisi ile andiko likaumbike ndani yangu, likaumbike ndani yetu, tuelewe kweli kweli, yani kweli kweli, sio eti kwamba andiko limesema kwamba wenye haki ndio watakaoelewa. Tuelewe kweli kweli, andiko limesema, na sisi tuelewe kweli kweli, yani kweli kweli, Yesu Kristo unarudi, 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 bado kitambo kidogo sana. Unyakuo unatokea na ufufuo wa watakatifu unatokea, bado kitambo kidogo sana. Tupe akili zetu kuelewa hivyo, kujua hivyo, kutambua hivyo, Bwana, tusitulie, tusipate, tusiridhike, tusipate amani ya kustarehe kwenye hii dunia, tusiridhike, tusiridhike e Bwana, tuondolee hali ya kuridhika na hii dunia, ya kufurahia na hii dunia e Bwana, tuondolee, tuondolee Bwana, maana unarudi bado kitambo kidogo, unarudi Yesu Kristo unarudi bado kitambo kidogo sana. Tupe kulijua hilo, tupe kulifahamu, tupe kulielewa, akili zetu zielewe, fahamu zetu zifahamu e Bwana, uelewa wetu tujue kwamba kweli kabisa unarudi Yesu Kristo, unarudi Yesu Kristo, unarudi Yesu Kristo, unarudi bado kitambo kidogo sana. Tupe kulijua hilo, tupe kulielewa, tupe kulifahamu.
Tupe Bwana kuelewa neno lako ndivyo linavyosema, hilo neno likaumbike ndani yetu. Wengi wanalijua ndio hilo neno, lakini halijaumbika ndani yao, wameishia tu kuishika kwenye akili zao, lakini mioyoni mwao halijaumbika, fahamu zao hazijafahamu kwa hakika juu ya neno hilo linavyosema, linavyomaanisha kwamba unarudi, bado kitambo kidogo sana, unarudi, unarudi, unarudi Bwana, ninajua kabisa bado kitambo kidogo sana. Tupe hiyo sauti kuimba kwa nguvu, kuimba kwa nguvu mioyoni mwetu, kila mahali, kila kona tunakopita na tunavyoishi, kila tunachokifanya, tunapoenda kulala, e Bwana, hata tukiwa usingizini ikiwezekana, e Bwana, weka e Bwana mioyoni mwetu kuota hilo jambo, kuliona hilo jambo kwamba linakwenda kutukia kwa karibu sana. Hata wale wasioamini wasemeshe hata kwa njia ya ndoto, e Bwana, kwa habari ya kurudi kwako, waonyeshe mara kadhaa, mara nyingi, sema nao kwa njia ya ndoto, waonyeshe namna unyakuo utakavyokuwa, jinsi siku hiyo itakavyokuwa ikitisha, jinsi siku hiyo itakavyokuwa ya ajabu, waonyeshe kwa njia ya ndoto, e Bwana, waone watu watakavyonyakuliwa, waone watu watakavyotamani kunyakuliwa, wanapoona wenzao wakinyakuliwa, wanapoona tukinyakuliwa, waonyeshe namna itakavyotukia, namna itakavyotokea, waonyeshe e Bwana, waonyeshe Mfalme itakavyokuwa, e Bwana, waonyeshe jambo hilo likaseme sana mioyoni mwetu, hata tukilala tuote ndoto za unyakuo, tuote ndoto za kurudi kwako Yesu, tukilala tukiamka, e Bwana mabwana, tusimuliane kwamba Yesu Kristo amerudi, nimeota Yesu amerudi. Tuote ndoto za namna hiyo e Bwana, tuachane na ndoto za kuota nimejenga magari, nimejenga majumba, nimenunua magari. Tuachane na hizo ndoto za kuota hivyo e Bwana, tuote kwamba Yesu Kristo anarudi, ili hilo jambo likaumbike mioyoni mwetu kwa nguvu, kwa nguvu, kulingana na ukaribu tunaokaribia, kulingana na ukaribu wa jambo hilo linalokwenda kutendeka, liko karibu sana, liko karibu sana. Bwana tusaidie, Yesu tusaidie, tusikose unyakuo, tusikose ufufuo wa watakatifu. Tusaidie Bwana, tusaidie Mfalme, tusaidie Jehova Adonai El Shaddai, Adonai El Shaddai. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, asante mtakatifu wa takatifu, Mungu wa Israeli, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ninakushukuru Bwana wangu na Mungu wangu kwa neema hii uliyotupa ya wokovu. Asante Bwana mabwana, sifa na utukufu na kurudishia Mungu, kwa maana unastahili sasa na hata milele. Amen, amen.